Good morning my people, mambo ni aje? Mnaendeleaje? Nimewamisi, nawapenda sana. Habari ya asubuhi, habari za kuamka, habari za familia zenu. I really miss you, miss you, miss you. Unaona eh? Bado nahamasisha kulima mboga mboga nyumbani kwa ajili ya chakula, kupunguza mazoea ya kununua mboga za magengeni, mboga za wapi, ni kupunguza, kwa sababu hatujui maandalizi yake na usalama wake. So mboga yetu hii tushachuma mara nyingi, yaani tumechuma mara nyingi na unaona haishambuliwi na magonjwa bado, na sijai kuweka dawa. Lakini sasa hapa ukiangalia vizuri hapa utagundua kuna vitu vinatoka vinapasuka hivi, unaviona eh? Basi hapa nimewatika miche, nimewatika miche ya Chinese, lakini nimewatika na miche ya spinach. Kuna watu wanachanganya sana Chinese, spinach, sukuma wiki wanachanganya sana. Sasa nataka nikuonyeshe tofauti ya Chinese na spinach. Hii ni Chinese. Si unaiona hii? Hii ni Chinese. Lakini hii ni spinach. Unaiona hii? Spinach ni ile inajikunja kunja afu inang'aa. Ndio hii hapa. Kwa hiyo pale nimeweka mbegu hizo na zimeanza kujitokeza. Wakati huo huo nimevuna mahindi. Unaona eneo letu sasa linavyoonekana. Nimevuna mahindi tayari naandaa kwa ajili ya bustani. So hapa tutatengeneza matuta, matuta mazuri sana. Tutapanda mboga mboga kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya mifugo yetu. Umeona bwana? Tutapanda mboga mboga hapa vizuri kabisa. Sasa unaweza kuona kwa ukaribu zaidi na kwa umakini zaidi matunda, machungwa, ndizi, maembe, mapapai, kila kitu hapa unaweza kukiona vizuri sana. Huu hapa mkokomanga, mkokomanga. Kuna machungwa mengi tu, kuna maparachichi, naweza kuona kuna malimau, kuna madrasi, naweza kuona. So sasa ni mwendo wa bustani. Sio hapo tu, sio hapo tu, lakini kuna sehemu tena nyingine nimewatika hizi mbegu. Ngoja nikuonyeshe. Na sehemu tena nyingine nimewatika hizi mbegu. Hapa nimewatika figili na spinach kutoka kampuni tofauti na ile niliyowatika pale. Nataka nione ubora wake na tofauti zake ili nichague ipi ni nzuri ya kuendelea kutumia kutoka kwenye kampuni gani. Kwa hapa nimeweka figili, hapo nimeweka spinach. Ile inayojiviga viga inang'aa kabisa. Naweza kuona ndizi zimezaa, yani ndizi zimezaa kupita unavyofikiri. Hapa ni ndani tu. Hapa tu ni pale pale kwangu ndani kama mnavyoona. Hapa tu ni pale pale kwangu ndani. Nimevuna mahindi. Sasa nayaandaa kwa ajili ya kusaga, kukoboa na kusaga kwa ajili ya kwenda kusaga unga. Unaona? Mboga mboga hizi. Unaziona bwana? Kwa sasa hili eneo lote hili tumeliandaa kwa ajili ya kupanda mboga. Lakini ukichunguza kwa makini, kama wewe ni mdadisi, ukichunguza kwa makini utagundua matunda yote, ndizi, malimau, machungwa, miparachichi yote imeishia hapa. Hapa huu mnazi imeishia hapa, kupandisha kule juu. Unajua ni kwa nini? Huku chini sijapanda chochote. Umeona huku chini kote huku kulikuwa kuna mahindi, lakini sijapanda chochote. Unajua nini? Hapa nataka kuweka bwawa mbili za samaki. Bwawa mbili za samaki hapa. Ndio maana nimeacha ili eneo lote hili Visima viwili, visima vya maana, visima vya maana viwili vya samaki. Naomba Mungu anipe nguvu, anipe upenyo ili niweze kukamilisha ndoto yangu. Lakini matunda yameanzia tu hapa, kupandisha huko juu, kupandisha huko juu, miembe, mistafeli, machungwa, parachichi, everything is in here, starting from here upwards there. Naona? Naona eh? Kwa hiyo kuwa mbunifu tu, ukiwa mbunifu mambo yako kwako yataenda sawa tu, haijalishi upo kwenye state gani ya maisha. Kila kitu kinatafutwa. Yaani kila kitu kinatafutwa. Wewe endelea kutafuta, endelea kufanya kazi kwa bidii, hakuna kukata tamaa. Roma haikujengwa siku moja, mpaka kesho bado wanajenga. Kwa hiyo nawe kaza buti. Kaza buti. Na kama wewe ni Mtanzania wa kuzaliwa, hasa wa kuzaliwa, alafu umebobea Dar es Salaam, umebobea mijini, huna plot, huna shamba, huna nini. Wageni wanakuja kutoka nje, wanakuja kumiliki ardhi, wewe mzaliwa hauna hata kipande. Hiyo haifai, shame. Shame kabisa. Kwa hiyo jipange, nenda kijijini kapate plot. Nenda kwenu huko kapate plot, ili kwamba na wewe uwe na cha kwako, usitegemee vya kurithi. Vya kurithi vigumu, vina maugomvi, vina heka heka, vina mambo mengi sana. So wewe pambana, ukipewa cha kurithi shukuru Mungu, lakini wakati huo na wewe mwenyewe ushajiongeza, ushajipanga yani. Ya ushauri tu wa bure, ujue tena ni mwalimu. So lazima nikusanue, nikupe mbichi na mbivu, mbichi na mbivu, ho njichi na mbivu. So changamka bwana, changamka bwana, usikubali kuwa mtumwa nyumbani kwako. Wewe Mtanzania, usikubali kuwa mtumwa nyumbani kwako. Lazima ukanyage na kumiliki. Biblia inasema kila unapokanyaga Mungu amekupa. Anasema kila unapokanyaga nimekupa wewe. Kwa hiyo kama ulizaliwa Tanzania, umekanyaga Tanzania, hakikisha unamiliki. Hakikisha unamiliki, uwe mwanamke uwe mwanaume, hakikisha unamiliki. Mambo ya kutegemea wanaume yanapita na wakati. Na wewe mwenyewe kaza buti. Mpo nyonyo, mpo shostitos. Mimi nawapenda sana. Kwa nataka tu niwashirikishe leo habari yetu hii ambayo ndo tunaiandaandaa, then tutafanya mambo mengine. Tutafanya mambo mengine. Nitakuja nikusanue kitu fulani hivi kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumzia hapo chini. Nitakuletea kama eneo lako ni dogo na unahitaji kufanya kitu kama hicho ambacho mimi nimekuambia kwenye plot hiyo hapo chini. Hili ni parachichi. Si nimekuambia matunda yameishia hapa, na baada ya kuishia hapa huku kuna programu yake. Sasa kwako ambapo umejenga wewe sasa, pale unapoishi wewe, kama ni padogo unataka kufanya project kama hii, basi nitakuletea kipindi utafanya nini ili uweze kufanya project kama mimi ninayotaka kuifanya hapa. Nitakuelekeza vizuri kipindi kijacho. Sawa mpenzi? Nikuaganile vijo. Ninawapenda jamani. Asubuhi njema.